Huko South Africa mambo yanazidi kunoga, na kama unavyojua tayari familia nzima imeshatua pale South Africa, na sasa hivi kinachoendelea ni maandalizi tu kuelekea katika birthday ya mtoto wa taifa Tiffah Dangote. Bana, leo ndo siku yenyewe ya tarehe 6, lakini tetesi tetesi ama fununu ni kwamba party inafanyika siku ya kesho tarehe 7. Sasa unafahamu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kuna yule boyfriend wake Zari, wengi sana walikuwa wanajiuliza sasa hiki ambacho kinaendelea kwa South Africa, Diamond Platnumz anapoonekana na Zari, je, kule boyfriend wake atajisikiaje? Ama ndo hivyo tena Zari huwa anajifanyaga tu kuturusha roho kwamba yupo kwenye mahusiano na yule pindi tu pale ambapo anaona Diamond Platnumz anakuwa busy na wanawake wengine, kwa sababu mambo yalianza kuchangamka pale ambapo Diamond alivyoonekana kuwa karibu na Zuchu, tukamuona naye Zari akiingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume mwingine wa sasa hivi wa huko nchini Uganda, huku ni muda mchache tu akiwa ameachana na yule GK Chopa, kitu kama hiko, ama King Chopa, nayo mahusiano yao yalienda enda, hatuelewi kilitokea kitu gani. Wengine wakasema kwamba wamelipana pesa, yani Zari alikuwa amemtumia yule kwa ajili ya kumkuza. Ina maana Zari pale kuna mapesa ambayo alipewa kwa ajili tu ya kumpublish ama kumtangaza ama kumfanya yule jamaa awe mkubwa na ishu nyingine kama hizo, kwa sababu pesa alikuwa nazo, ile umaarufu hakuwa nao ama jina. Lakini kupitia Zari tukaona jamaa akatambulika kweli kweli. Baada ya muda mfupi tukamwona Zari ameingia kwenye mahusiano na huyu ambaye inadaiwa kwamba ni shemeji yake. Yes, alikuwa na urafiki na Mariam Ivan the Don ambaye alikuwa ni mume wa Zari kipindi ambacho kabla hajafariki. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema Zari yupo kwenye mahusiano na shemeji yake. So unafahamu mahusiano yao namna ambavyo yalivyo serious, na Zari kwa kuthibitisha hilo, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi kweli mara tu baada ya Diamond kutoa pale, watu wakasema Zari jamani, basi ukae kwa akili ama ukae kwa kutulia, kwa sababu hiko pengine ndicho ambacho ulikuwa ukikihitaji ama kukitaka. Unafahamu watu wanasemaga kwamba Diamond Platnumz ama Zari ni mtu ambaye bado haja move on, bado anaumizwa kweli kweli na Diamond Platnumz ama bado anamhitaji. Sasa katika yale ambayo yanaendelea na Diamond kwenda kule South Africa, wengine wanasema kwa namna moja ama nyingine watapasha viporo na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari ni kama amekuja hivi na jibu konki kutuhususia ambao tunafikiria kwamba mahusiano yake Zari na huyo boyfriend wake wa sasa hayako serious ama sio kwamba ni ya kweli. Kupitia kwenye Snapchat yake kuna kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na huyo mwanaume wake ambaye yeye unajua haishi South Africa, na imekuwa Zari akimuhitaji ama kumisi kila baada ya siku kadhaa, of course huwa hazipiti hata wiki mbili ama mwezi bila ya Zari kwenda kule nchini Uganda. Jamaa sijawahi kumuona akienda South Africa. Mara ya kwanza nilifikiria pengine anaendaga pale South Africa. Sasa unajiuliza kwamba je, akifika South Africa anafikia wapi? Kwa sababu kama wale watoto kutambulishwa tu, wameshatambulishwa wanaume wengi, na kuna wengine walikuwa wanafika mpaka pale nyumbani kabisa. Unafahamu Zari sababu iliyomfanya ahamie kwenye mjengo wake ni vile ambavyo watu walikuwa wanamwambia unaingizaje mwanaume mwingine katika nyumba ya Diamond Platnumz, alafu ni nyumba hiyo ni kwa ajili ya watoto, inakuwaje unawakosea adabu watoto, unamkosea adabu Diamond Platnumz. Zari akaona isiwe shida. Alivyokuwa kwenye mahusiano na yule ni King Bae ama ni Dark Stallion, ndipo ambapo alihamia Pretoria kule kwenye mjengo wake mwingine kabisa, hiyo ni nyumba yake, kwamba niingize watu nisiingize, hapa ni nyumbani kwangu. Na tukaona King Bae, Dark Stallion wote walikuwa wanaenda pale katika nyakati tofauti tofauti, na wale pale South Africa ama wale watoto walikuwa wameshazoea kuwaita uncle, unaelewa eh? Walikuwa wanaenda nao shopping, walikuwa wanaenda zao, wanaenda nao restaurant ama mahotelini kula. Kwa hiyo walikuwa wameshazoea maisha ya aina hiyo. Sasa hatujakaa sawa, huyu jamaa ambaye yuko naye kwa sasa hivi huko nchini Uganda ndiye, I mean, naweza nikasema yeye hanaga story nyingi sana ama hanaga safari nyingi za kwenda South Africa. Mara nyingi sana huwa anakuaga kule Uganda, na maana Zari akimhitaji ndo anaenda kule. Pengine yale maneno ya watu kusema sema sana kwamba yani umekuwa hivyo, watoto sijui nini wamekuwa na wanatambulishwa mababa tofauti tofauti, pengine nacho iko amekitilia maanani. Kwa hiyo huyu akimhitaji yeye anaenda kule South Africa. Sasa ujio wa Zari pale, I mean kule Uganda, ujio wa Zari pale South Africa, kwa Zari yeye ameona okay, isiwe shida. Wale ambao mnafikiria mimi Kipindi hiki kwamba nitamsahau boyfriend wangu, ngoja niwajibu kupitia hiki. Kupitia Snapchat amemposti boyfriend wake siku ya jana na kuandika kwamba I miss you, yani kwamba amemiss. Licha ya kwamba Diamond Platnumz yuko pale, lakini yule ni kama baba tu, sio kama, yani ni baba wa watoto wake, ni ukoo parents, sio kwamba kuna mengine yanayoendelea. Yeye ana mpenzi wake ambaye ndio huyo ambaye anatuambia amemiss, na pengine alitamani kwenye birthday hii aweze kuwepo, lakini atakujaje sasa? Unaelewa eh? Watu wanasema jamani, basi Zari bana angekuja na huyo si boyfriend wako, huyo si baba tu wa mtoto, ungemleta ili basi kila mmoja ajue kwamba nawe pia una mahusiano yako na wala hauna shida Diamond Platnumz akijua kwamba uko na huyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mahusiano ya Zari na huyo wa huko Uganda ni serious kiasi hiko, kwa sababu hajaamua kuvunga, na hii imekuwa ni tofauti na kipindi kingine chochote kile. Unafahamu Zari akiwepo Diamond Platnumz kuna mapicha picha mengi, mavideo mengi sana huwa tunayaonaga ya mahaba, lakini this time amekuwa ametulia, pengine anamheshimu boyfriend wake huyo, na ndio maana ili kuepusha mzizi wa fitna ama ili kuepusha maneno mengi watu kusema kwamba Zari ni mtu ambaye haja move on, Zari 1 2 3, ameamua kuwathibitishia watu kwamba boyfriend wake yupo na anampenda na amemisi. Yes, aliposti picha ya huyo jamaa then akaandika I miss you. Yani ndo kitu ambacho aliweza kukiandika kupitia kwenye Instagram, kupitia kwenye Snapchat yake. Aliposti picha ya jamaa akaandika I miss you akiambatanisha na wimbo fulani hivi wa kimahaba. Kwa hiyo kwake kuwepo kwa Diamond Platnumz kule sio kwamba anatuliza haja za moyo wake, ama sio kwamba ana hisia na Diamond, hapana. Mtu mwenye hisia naye ndio huyo ambaye anamwambia I miss you. Yaani anatamani kwa kipindi hiki pengine angekuwa naye, na pengine birthday ya Tiffah ikipita basi Mama T Zari anaweza kaenda kule Uganda kwa ajili ya huyu baby wake. Jamani, Zari nimekwambia hakai hata mwezi mzima, yani haachi mwezi ukapita bila ya kwenda kule Uganda kwenda kumsabai huyu mtu wake. Kwa hiyo hapa ameandika miss you and then akaweka kimoji kama cha kulia hivi, na hii ni ishara ya tosha ya kwamba yeye na huyu mtu wake ni, yani mambo ni bulbul, kama ni kushibana wameshibana, na kwenda pale Diamond Platnumz haimaanishi kwamba eti yeye bado yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond ama bado haja move on kwa Diamond, ila pale wapo tu wanashirikiana kama ni wazazi, unaelewa eh? Yani ni watu ambao ni co-parents wao. Kuna wengine wanasema ni maisha ya Zari na Diamond Platnumz, sidhani kama kuna mtu yoyote ile ambaye anayaishi, yani kwamba unafahamu kuna wengine hawaelewani kabisa, yani hawa mtu na mzazi mkiwa hamna mahusiano, yani kwamba yani mlizalishana tu then kila mmoja akachukua hamsini zake. Wengine hawawezi kabisa kupika na kupakua, eti uje nyumbani kwangu nikupikie, sijui nifurahi, sijui nifanye nini, ni hakuna. Lakini Zari yuko tayari kufanya hiko ili mradi tu furaha ya watoto wake kutimia. Even Diamond Platnumz tutamwona sasa hivi yuko kwenye mahusiano yake mengine pengine na Zuchu Nat, lakini ni hivyo, akikutana na Zari ni mama tu wa mtoto wake, sio kwamba yuko na huba naye. Na hata Zari pia katika ile ni kama ametuthibitishia hivyo kwamba yani yuko na baby wake. Yani kitendo cha Diamond kwenda pale kisisababishe sisi tukajua kwamba oh, anabasha viporo ama Zari ni mtu ambaye anampenda Diamond kwa kipindi hiki amefurahi nini na issue nyingine kama hizo. Ni kwamba kitendo cha kumposti boyfriend wake yule na kumwambia miss you katika kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko kule South Africa. Unafahamu Dai ndo alianza kwenda South Africa kabla ya hii familia nyingine yote. Yes, familia nyingine ilikuwa njiani, lakini alikuwa tayari ameshatua kule South Africa na akampikia vizuri ugali, samaki, juisi na hivyo. Lakini kumbe kwa upande mwingine anatamani pale Diamond Platnumz ile nafasi pale angekuwepo ndo boyfriend wake, kwa sababu ndo ametuambia kwamba amemisi. Yes, amemisi kwa staili hiyo, na Diamond yupo ila anatuambia amemisi baby wake. Kwa hiyo inabidi tu tukae tujue kwamba yeye Diamond Platnumz ni yupo tu kama mtu na mzazi mwenzake, hakuna mahusiano, yupo ambaye anampenda na anatamani kipindi hiki basi angekuwepo karibu naye. Unafahamu mapenzi yakiwa bulbul, yani habari kikolea, yani kila muda unatamani tu kuwa na mtu wako karibu. Kwa hiyo ndo stage iliyofikia. Yani yupo Diamond lakini anamuona wa kawaida sana. Yani huyu unaelewa, baba wa mtoto sio mpenzi, unaelewa. Kwa ndo hivyo, yani ndo kitu ambacho kinaendelea. Hebu achilia comment yako hapo kwa wale wote ambao walikuwa wanafikiria pengine Zari ni mtu ambaye labda inaweza ikawa hivyo, anaweza tu akawa ametupostia ili tu watu ni kama tusuuzike tu mioyo tuseme ah, kumbe Zari kweli ame move on, kumbe kwa upande mwingine ni kama anatuzugazuga tu. Yes, ni kama anatuzuga. Lakini ndio hivyo, amemwambia boyfriend wake kwamba amemiss, at the same time Diamond Platnumz yupo kule South Africa, ni yupo karibu na yeye, alafu muda huo anatuambia amemisi mpenzi wake wa Uganda. Nyie, anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe. Mary Joseph ni.